Karibu tena. Unayoitazama ni Runinga Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni, taarifa za utendeti na ambazo haziegemei upande wowote. Mwelekezi wangu ananielezea kuwa nimesahau, ni habari za Magharibi wikendi. Hivyo basi moja kwa moja katika mahojiano yetu hii leo. Kinyang'anyiro cha kiti cha ugavana mkoa huu wa Magharibi kinazidi kupamba moto huku viongozi mbalimbali wakizidi kulumbana. Seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale na mbunge wa Kimilili Didmus Barasa ni miongoni mwa wale wanaohisi nafasi zao za kuwania ugavana zikitishiwa. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, huyu hapa mwanahabari wetu Branford Namure ambaye amefanya mahojiano na mchanganuzi wa masuala ya siasa Lassen Ademo na kuandaa yafuatayo.
Naam, jioni makala yetu ya siasa Ijumaa ya leo, Ijumaa ya tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2025. Niite Branford Amure, niko naye mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Lassen Ademo. Tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na uchaguzi ambao unatarajiwa mwaka 2027. Kuna mirengo imeanza kuundwa kuelekea katika uchaguzi huo. Kaunti ya Bungoma, mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi amesema kwamba atakuwa anawania ugavana, swala ambalo halijaweza kupokelewa vizuri sana na Didmus Barasa ambaye pia alikuwa ametangaza atakuwa anawania ugavana kaunti ya Bungoma. Kaunti jirani ya Kakamega pia Daktari Boni Khalwale amesema yeye kile ambacho anataka ni Wetangula na Mudavadi wamuunge mkono 2027 kuwania kiti cha ugavana na kuweza kumbandua Fernandes Barasa, ambapo pia kuna hofu kwamba Khalwale huenda akakiasi chama cha UDA na kujiunga na mrengo wa upinzani ili akaweze kuendeleza ile azma yake ya kuwania ugavana kaunti ya Kakamega. Kwa hivyo mtazamaji, tutakuwa tunaangazia masuala hayo mawili na huu mchanganuzi wa masuala ya siasa Lassen Ademo. Lassen, tuanze na kule Kakamega. Daktari Boni Khalwale anaonyeshwa kukerwa sana na ushirikiano baina ya chama cha ODM na chama cha UDA, na anahisi huenda Rais William Ruto ataunga mkono Fernandes Barasa kuwania ugavana 2027. Khalwale amesema kwamba anataka ugavana 2027. Hofu yake ni gani?
Na Bradford, ningependa kusema kwamba Mheshimiwa Khalwale ameanza kusikiza ground. Na kusikiza ground, ujio wa Mheshimiwa Raila Odinga katika broad based government na William Ruto. Raila Odinga kuna ile vipengele ama yale matarajio yake katika chama cha UDA. Na matarajio yake kutoka chama cha UDA, Kakamega imekuwa ngome ya Raila Odinga Kwa muda mrefu.
kwa muda mrefu.
Na kwa hivyo for William Ruto to work with Raila Odinga, lazima atamsikiza. Na kumsikiza na kupea Fernandes Barasa ODM iende mara ya pili. Kumbuka Governor Fernandes Barasa alipigiwa kura kwa ODM kama serikali ya William Ruto ishatangazwa. Lakini watu wa Kakamega still wakampiga kwa katika upinzani, akang'ana na Malala. Kwa hivyo watu wa Kakamega, hata Khalwale abadilishe anataka ugavana. Watu wa Kakamega hawajai kubali Khalwale Kama gavana.
kama gavana.
Wanajua Khalwale ni mwanasiasa. And in fact Khalwale works well in the National Assembly. Not even in the Senate. Kwa sababu huyo ni mwanasiasa and is very eloquent, ni muongezi mzuri. Akiamua kusema neno analisema. Kwa hivyo ugavana inataka mtu ambaye ametulia, mtu ambaye ni CEO. Hata akibadilisha itakuwa ni vigumu kwake.
Kwa hivyo unaona kwamba wakazi wa kaunti ya Kakamega hata Khalwale aseme anataka ugavana na Fernandes Barasa asiwe kwenye debe, hawawezi kumpigia Khalwale.
Itakuwa ni ngumu sana. Itakuwa ni ngumu sana. Yeye amejipackage kama mwanasiasa, mtu wa kupambania haki za mnyonge. Ukiwa gavana huwezi pata hiyo chance. Na that is why the other time akisimama kwa Oparanya, walimueleza wewe kuja tu enda katika Senate. Wewe kuja enda tu katika useneta yako. Usiache. Wakati aliacha useneta ndipo Malala akachukua. Unaona? Na yake akaenda nyumbani. Saa hizi tena akikalculate hivyo angebaki kwa useneta, hata heri angeenda ubunge. Akanapoenda ubunge, Khalwale can do so well in the National Assembly than in the county government.
Khalwale akizungumza ameweza kusema kwamba Rais William Ruto mara mingi amekuwa akimwambia kwamba wewe ni naibu kiranja katika bunge la Seneti, haupaswi kupinga miradi ya serikali. Khalwale kwa mara kadhaa tumemwona akijitokeza waziwazi na kuipinga ile serikali, kuweza kukashifu baadhi ya miradi ambayo inazinduliwa serikali ya Kenya Kwanza. Unahisi kwamba kuna uwezekano tukifikia uchaguzi wa mwaka 2027 Khalwale atakuwa ameondoka UDA?
Hata sio kufikia. Khalwale tayari yale maongezi yameongea, ashatoka kwa UDA.
Manake Kakamega hakuna UDA.
Naam.
Watu chini ya ground, amesikiza ground. Kusikiza ground, anything to do with the government and UDA on the ground haiko.
Naam.
Khalwale ni kutoka tu, ameshatoka. Ni mahali tu pa landing ground ndiye anatafuta.
Ndio anatafuta.
Na hiyo kutafuta landing ground, anataka land mahali ataona ako na following.
Basi hapo penye anatafuta kuenda, aende wapi?
Hapo mahali anatafuta kuenda, mahali Khalwale anaweza enda na akakuwa vizuri ni aende either DAP-K ama DCP.
Naam.
Hiyo vyama viwili ndio iko Kakamega. DAP-K ama DCP. Nakumbuka DCP already kuna Kuna Malala.
Malala.
Na Malala hajaguzia kwamba anataka Ugavana.
ugavana.
Nakumbuka Malala ndiye alihangaisha Fernandes Barasa kwa ugavana.
Barasa.
Na hajasema lolote.
Naam.
Kwa hivyo anapoenda kwa DCP, ajue kwamba they will face out with Malala.
Na kuna possibilities hatapewa ticket.
Hawezi
kwa sababu Malala ni deputy party leader wa DCP.
Founder member.
Akikuja DAP-K?
Akuja DAP-K, DAP-K unajua wako na wrangles zao, Mheshimiwa Eugene na Mheshimiwa Natembeya. Wako na wrangles zao, wanavutana vutana. Na unajua alafu wamekuwa na mbunge huyu kijana PK.
Salasya.
Salasya. Amekuwa mbunge ambaye amekuwa na ushawishi sana. Lakini mwenyewe amejimaliza, anasema pia anataka urais. Kwa hivyo DAP-K at least sasa ukianza kuangalia haina mwelekeo sana.
Na Ayub Savula, gavana, naibu gavana kaunti ya Kakamega, pia ni mwanachama wa DAP-K.
Akiwa mwanachama wa DAP-K, Ayub Savula, kulingana na maongezi yake, ana support Barasa for the second term.
Barasa. Okay, kwa hivyo Ayub Savula hatosimama ugavana.
Hatosimama ugavana. Atakuwa pale ana support pale. Kumbuka kuna mama Elsie Mwanda.
Naam.
Elsie Mwanda pia yuko pale, na unajua ni mwana ODM.
Mwana ODM.
Na hapo akiwa mwana ODM anapambana na Barasa pia mwana ODM. So mama Elsie Mwanda kuna uwezekano ataruka aende mahali fulani.
Atoke ODM.
Atatoka ODM. Manake ODM kuna uwezekano ita support Barasa. Na yeye ataruka aende chama kingine.
Naam.
Kwa hivyo watu wataruka huku na kule. Kumbuka pia kuna mbunge Aseka Miradi.
Naam.
Ambaye pia kuna
Aseka pia anataka ugavana?
Kuna hesabu kwamba Aseka pia anakuja kwa ugavana.
Aseka ni mbunge wa Khwisero.
Mbunge wa Khwisero. Na kwa sababu ya utendakazi wake, na ni mgeni, Aseka Miradi akijipackage vizuri na aje kusimama kati ya mama Elsie ambaye ameenda two terms, Barasa ambaye ameenda one term, Khalwale ambaye ameenda useneta, na anakuja tena kwa gavana.
Naam.
Akuja pale Aseka Miradi, he can be a game changer.
Aseka Miradi ni wa chama cha ODM.
Aseka Miradi ni chama cha ODM.
Barasa ODM.
Yeah.
Elsie ODM.
Lakini sasa hii kufikia uchaguzi wa 2027, ujio wa Gen Z, vyama havitamata sana.
Watakuwa wanamwangalia mtu.
Wanataka mtu. Kama tu vile Bungoma. Wanahitaji mtu.
Umesema vizuri sana kuitaja Bungoma. Tim Wanyonyi amesema anataka ugavana hapa Bungoma. Didmus Barasa amekataa. Amesema kwamba kuna wabunge ambao wamekula pesa yake, sasa hivi wameenda kukula pesa ya Tim Wanyonyi. Didmus Barasa ahofie ujio wa Tim Wanyonyi kaunti ya Bungoma?
Tim Wanyonyi Bungoma amemaliza game.
Hakuna yule atampinga.
Hakuna yule atampinga. Hiyo game imeisha. Hata Tim Wanyonyi asipo campaign, ama hata achukue bibi yake kama running mate wake, hiyo ameshamaliza.
Mbona unahisi kwamba Tim Wanyonyi tayari ashamaliza?
Utendakazi, Tim Wanyonyi sasa sio. Kupata kura Westlands Nairobi, hii miaka yote. Number one, Tim Wanyonyi is an investor.
Naam.
And he has invested in Bungoma.
In Bungoma, yeah.
Hoteli zake mingi hapa Bungoma. Wetangula has not invested in Bungoma.
Yeah.
Tim Wanyonyi alikuwa anapiga hesabu zake kuja hapa. He has employed people here in Bungoma. He has invested here in Bungoma. Number two, he has never acted like a politician.
Naam.
Yeye hawezi jibu na kutusi mtu. Huyo Tim Wanyonyi.
Naam.
He's a calm man. He is a man who has shown in Western. He is tried. He has been tried and tested. Mimi si mpiga kura wa Bungoma.
Naam.
Lakini Tim Wanyonyi akipewa Bungoma, he can drastically change Bungoma. Mbona nasema Didmus hawezi?
Naam.
Unajua shida ya Didmus ni Didmus mwenyewe. Didmus akinyamaza atapata kura mingi sana.
Lakini hawezi nyamaza.
Lakini akifungua mdomo anapoteza zote. Siasa za kuitana majina na kutukanana na ubabe na nyimbo zimeisha. Gen Z ni watu ambao wamesoma.
Naam.
Na hiyo masomo yao wanaingiza kwa hawa wazee ambao wako nyumbani kwamba wanataka utendakazi. Na hiyo utendakazi ambao wanataka ndio wanasema kwamba moving forward at the moment, Tim Wanyonyi iwapo anakuja hapa Bungoma, hata kama sio chama, awe supported na Wetangula, asiwe supported na Wetangula, hata awe kama independent candidate, ugavana ya Bungoma Tim Wanyonyi amemaliza.
Zakaria Baraza anataka ugavana kaunti hii ya Bungoma. Ameweza kusema kwamba kaunti ya Bungoma haitakubali kuongozwa na familia moja. Ajenda anayouza kwamba Tim Wanyonyi ni ndugu yake Moses Masika Wetangula. Kwa hivyo anasema kwamba kaunti ya Bungoma isikubali kuongozwa tu na familia ya Wetangula peke yake. Unaonelea vipi swala hili?
Hayo ni maongezi yake mwenyewe na hayatamsaidia, kwa sababu kaunti ya Bungoma ni wapiga kura. Na hao wapiga kura, according to my personal statistics on the ground and the way najua Tim Wanyonyi, hiyo game imeisha. Gavana wa Bungoma huwa anachukua running mate wake kutoka Mount Elgon.
Mount Elgon.
Tim Wanyonyi hata kabla hajatangaza running mate wake, Mount Elgon iko sealed.
Naam.
Juzi kwa hoteli yake pale, hata mbunge wa Mount Elgon Fred Kapondi alikuwa pale, mwandani wa karibu sana Wa Moses Wetangula alikuwa pale.
Alikuwa hapo. Wa Moses Wetangula.
Anakujiwa Tim Wanyonyi mpaka saa hii Moses Wetangula hajafungua mdomo kusema chochote.
Naam.
Kuna uhakika Moses Wetangula anaweza pinga Tim Wanyonyi?
Tukimalizia tu, Wetangula sasa hivi hajasema lolote kuhusiana na ndugu yake kuwania ugavana kaunti ya Bungoma. Aendelee kunyamaza ama atoe mwelekeo?
Hawezi peana mwelekeo, manake Tim Wanyonyi is more powerful than Wetangula at the moment. Is more powerful here in Bungoma than Wetangula. In fact, it is Wetangula mwenye anafaa asaidiwe sana Tim Wanyonyi. Because hii hesabu ambayo amekuja, Didmus Barasa, kitu ile inaweza kumadvise arudi kwa ubunge.
Kimilili.
Arudi tu Kimilili kwa ubunge na angoje Tim Wanyonyi apige miaka yake 10, alafu akuje. He is still very young.
Naam.
He is still very young. Saizi akikimbia hapa barabarani, atakimbia hapa na pale, hapa na pale, ataanguka kura, akae nyumbani na ushawishi itakuwa imeisha.
Naam. Mtazamaji, hao ni amekuwa maoni yake Lassen Ademo kuhusiana na kura za ugavana ambazo zitakuwa napigwa mwaka 2027. Viongozi mbalimbali wameanza kutengeneza ajenda na kuanza kuegemea pande tofauti tofauti. Wa mirengo imeanza kuundwa kaunti ya Kakamega, watu wameanza kuvuta, Khalwale anavuta kwake, Baraza anavuta kwake. Kaunti ya Bungoma, Tim Wanyonyi amesema kwamba anakuja. Wapinzani wameanza kushikwa na kijasho. Didmus Barasa anahofia huenda Tim Wanyonyi akambandua. Zakaria Baraza pia ameweza kuhofia. Ni baadhi ya masuala ambayo utakuwa unafuatilia fuatilia tuone atakuwa yanatekelezwa kivipi. Haya yote ni kwa kutayarisha tu uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Endelea kutazama runinga ya Magharibi. Jina langu ni Branford Namure.
Naam, mie nitapumzika tena, lakini kumbuka mahojiano ya siasa hujia kila siku ya Jumatatu na siku ya Ijumaa katika Sasa Radio na runinga Magharibi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 4 mchana ni Jumatatu na Ijumaa. Kisha mwendo wa saa 2 usiku, Mola akiridhia, tunakutana papa hapa ili kukujuza mengi tu zaidi kuhusiana na siasa zetu. Mie nazama, nikizuka nitakuwa nakuletea spoti.